Ngoja nikwambie kitu. Mwanamke na mwanasiasa, hawa watu hawana maana sana. Na hata siku moja usikubali kuwaamini na kuwatilia maanani. Jambo kuu unalotakiwa kulifanya ni kuishi nao kwa tahadhari tu.
Wewe naye unavyoipiga pasi hiyo nguo. Unataka inyonge kama ya mwanafunzi? Basi bwana inatosha.
Mke wangu bado hapa tu kidogo. Sababu nataka ukiingia kazini kwako watu wote wakuone waseme yes, mke wa Chiriku ameingia.
Mume wangu kwa kweli unanijali sana. Na jua tu kwamba leo nitakavyoondoka nitakumisi. Mbali na upendo wangu kwako, huwa na miss pia vituko vyako. Hakika wewe ni mwanaume tofauti sana kwenye maisha yangu.
Nashukuru sana mke wangu. Nimegundua sasa umejua thamani ya upendo wangu. Ni wanawake wachache sana wanaotambua hilo.
Mume bwana, ukianza kunisifia hapo utakuwa umalizi. Fanya haraka bwana, wahi kazini kwako.
Usijali mke wangu. Si unajua mimi nimejiajiri. Halafu maisha yangu ni ya hohehahe. Usijali kuhusu mimi. Ila nakushukuru kwa kunifungulia ukurasa mpya wa maisha.
Mi naomba tu niombee dua mume wangu, nidumu huko kazini. Maana nakuahidi utafurahi mwenyewe. Nataka kwanza uwe mfanyabiashara mkubwa sana. Uachane na hiyo kazi yako unaoifanya.
Basi tuseme amin.
Basi bwana,
Ngoja nimalize basi. Okay, kushakucha.
Adabu. Hasa ulikokuwaga nikikutana naye zamani. Yaani hakosi kunirusha neno la ajabu, lakini sasa hivi we, yaani nikikutana naye yaani kama sio yeye vile amepoa.
Mimi wadogo zangu najua mwenyewe. Kwa hiyo wanajua kucheza nao mara nyingi. Wadogo zangu hawachelewi kujichenjisha. Lakini mimi nimewatengenezea misingi na akifika kwangu tu lazima anyate. Tunakumbuka kipindi kile unahanyahanya kutoka hapa. Nikakwambia wewe pita tu ondoka. Kuna chochote kinachotokea. Niliwapiga msukuli mmoja tu mbwa wote walifia hatari. Ulisikia kuna mtu hata anakubwekea huko.
Kweli hata mimi naona wanakuogopa na kukuheshimu. Ila na wewe ndo wanunuliage kuku. So wanakuwa na hamu mpaka wanakutana na mimi wanaanza kuniambia, "Wifi, bora wewe unakuja kila siku. Ukija wewe sasa ndo tunakula vidali." Kweli?
Dogo zangu bana. Yaani mimi nimewaonjesha asali siku moja afu anajua atamaliza kibuyu we. Mimi niliwalambisha siku hiyo kwa sababu nilikuwa na changamfu zangu chuma. Ndio wamezoea, mazoezi yamekuwa mechi.
Sawa. Watakuwa na miss kuku bibi wangu, sawa. Kwa ukipata tu hela wazingatie.
Usijali mama, tu mimi nitakuwa nazingatia bwana, si wadogo zangu mimi hao.
Sasa afu unajua wale ni ndugu zako kama mama zako. Kwa wanataka wapende, wajali kwa kila kitu, wanakutegemea wewe tu. Alafu baby, nilikuwa naomba shilingi 20,000. Maana hao maifi zangu wameniambia wana jambo lao, kwa hiyo niwape kampani. Kwa hiyo katika 20,000 hiyo hiyo kuna pesa ya kijolo mumo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie mpenzi wangu.
Nataka nishangae uingie kituo cha polisi afu utoke free. Ila poa, usijali. Unajua wifi zako wamekuchoma choma, si unajua hela ninayo. Hela yangu mimi naitoa kwenye mfuko wa sisimizi. Kiingiza mkono na ng'atwa. Nachukulia masiala. Sema nini? Wewe ongea nao, waambie waniambie mimi. Mimi nitazingatia kila kitu. Wewe usijali. Trip moja tu shingo ya mtu na kutolea hiyo.
Sawa, asante bibi wangu.
Nashukuru.
Sema ukweli leo nimeenjoy sana. Yaani umekaa ndani kwangu mpaka ile harufu ya mipepe nini ganja zote hazinuki. Sasa hivi nasikia harufu yako tu peke yako.
Usijisahau mpenzi wangu, nisije nikanukia wewe tu nikifika nyumbani kwa mume wangu.
Umri ule pua zinakuwa hazifanyi kazi tena. Mmeo kabakia na macho tu ya kuona nakokwenda na kurudi nyumbani, lakini pua zishakata lingi. Hawezi kusikia harufu yangu. Yes, mjenzi bwana. Ukijenga ujue kuna wabomozi pia. Sasa wabomozi ndo sisi.
Hey, bwana Dondola. Wewe mimi nakuelewesha huyo mteja wewe mlete. Kwa sababu mradi wa uuzaji wa viwanja upo Kisemvule. Hawa Adei wana mradi mpya unaitwa Forodhani Smart City. Hela yetu ya udalali ipo, wewe mlete tu huyo mteja. Sasa wewe utataka kumchukua huyo umpeleke huko Manzese, sehemu ambazo unajua kabisa viwanja hamna. Mwisho wa siku tuanze kugombana naye. Hawa wateja wenyewe wanaonekana hawa wana shombe shombe za Kiarabu, ila tu wana lugha za Kiswahili. Wanakuja kufanya vibaya itakuwa jambo jingine. Mimi nakuelewesha. Kule miradi imechongwa. Maeneo yanafikika kirahisi. Uwe na sasa tumpeleke huko ndugu yangu tuonekane sio waaminifu. Wewe njoo huku, hiyo hela ya huko huko juu tunaweza tukauza milioni 6 alafu tukapata hela ndogo kuliko huku tukiuza viwanja 5. Kwa sababu hela huko kiwanja milioni 6 huku tunaweza tukapata hata 3. Alafu tukakusanya ile tukapata nzuri. Hamlete tu, au kama vipi mwambie afike Kisemvule pale. Akifika Kisemvule pale akikupigia simu, tunachukua gari ya kampuni tunaenda kule nani Forodhani Smart City. Sawa, mwache aje. Na Waarabu hao wakisikia Forodhani hao kidogo. Basi haina shida. Haina shida bwana Dondola, mwache aje. Umeelewa? Haya. Haya.
Abeba mdogo.
Kaa. Ndasa.
Ndio baba.
Sasa hivi natakiwa hizi sare humu ndani wewe unazivaa na unashinda nazo humo kutwa, ili hata ukirudi kwa Maliki aone kabisa kwamba kazi unafanya na nguo zinatumika.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini ni muda kidogo tangu nimefika sijamuona mama mdogo. Yuko wapi?
Mama yako mdogo kaenda kuzurura huko. Na hata sijui kaenda kuzurulia wapi. Kitu usichokijua ni kwamba sasa hivi nataka kuoa mke mwingine ili anizalie watoto, sio yeye.
Kwa hiyo ba mdogo unataka kumwache ba mdogo?
Sina maana kwamba nataka kumwacha, isipokuwa nataka kuongeza mke wa pili.
Hapo sasa nimekuelewa. Maana hata dini inaruhusu hivyo. Lakini huoni kama jambo letu litakuwa hatarini kugundulika?
Sidhani kama kuna mtu anaweza kugundua. Kwa sababu huyu mke mdogo nitakayemuoa atakuwa anakaa kwake na huyu mke mkubwa ataendelea kukaa hapa hapa nyumbani.
Ba mdogo, sina maana hiyo. Kumbe hujanielewa. Namaanisha ikitokea wewe umeoa mke mwingine, mama mdogo anaweza kukasirika kisha akaanika kila kitu nje.
Na alafu huyu tangu ajue mambo yangu ndo amekuwa kiburi, amekuwa mbogo, amekuwa jeuri. Yaani kuna muda najilaumu kabisa kumshirikisha katika haya maswala.
Kulikuwa hamna namna ya kumficha. Kwa sababu yule ni mkeo, lazima tu angejua kila kitu ambacho kingeendelea.
Hilo nalo ni kweli.
Karibu shoga yangu.
Asante mwaya. Kwanza nilikuwa naona kama nachelewa kufika hapa kwako.
Vipi utoka hapo kwanza?
Shoga yangu, kwa nilipotoka leo patamu. Tena pamenoga sio poa. Yule mzee kanitafuta. Leo anatuhitaji. Tukamburudishe, tukampe vitu roho inapenda. Sijui unanielewa?
Mzee yupi? Masi tuna madanga mpaka basi.
Yule yule bonge mwenye mipesa yake mjini hapa anayetuwezesha sisi mpaka tukipita mitaani huko tunaonyeshwa onyeshwa vidole.
Hey, kumbe le tajiri.
Hilo hilo.
Mbona kama mbona nalikamia sana sasa? Muda gani huo?
Kwa Kwa sababu namba yetu ya simu anayo, kasema atatupigia simu. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae shoga yangu, tukae mkao wa kula. Simu ikiita tu kiguu na njia.
Kama najiona nilivyompania, yani nimempania. Hatari.
Mam tena mzee watu walivyochoka. Wewe ukampania shoga yangu unataka kumuua yule mzee.
Mimi hapo ndo unaponiboa. Yaani unaniboa yule babako au nani yako yule. Sikataka watoto wabichi wabichi, damu zinachemka. Lazima tumpe vitu roho inapenda.
Basi shoga yangu kama umempania basi na mimi ndo nataka tukampanie, tukamuue vizuri huko leo.
Mambo ndo hayo. Hamna shida.
Bye.
Bye. Haya.
Ah, imekuwa bahati kubwa Kibena kukuona hapa. Penzi lina raha yake asiyolijua nani. Penzi lina raha yake, penzi mfano wa pete uivaa kidoreni.
Sikia wewe mzee. Nimeshakwambia mimi sihitaji chochote kutoka kwako. Hebu niache basi. Kwani unapenda kuninyima raha mtoto wa mwenzio, eh?
Kibena, sasa haya yote ya nini? Eh? Kibena, mimi nakupenda. Kibena, mimi nakuhusudu. Natamani wewe ukubali ombi langu, uwe mke wangu wa pili mama, uwe mke wangu wa pili, uwe unaitwa Mama Maja Bei. Yaani kama utakubali ili ombi hili kuwa mke wangu, wallahi nahakikisha utaishi maisha mazuri, maisha mazito, maisha makubwa sana. Yaani fanya, ondoa hofu, sema nimekubali. Yaani nataka nikutengezee maisha yani ya kipekee. Yaani nakupenda sana. Na nilikwambia sio mimi yani. Huu moyo wangu ndo unanilazimisha, umeingia ndani ya hisia zako.
Sikia Baba Maliki, nakuheshimu sana na sikupanga hata siku moja kukuvunjia heshima yako. Lakini leo naomba iwe mwanzo na mwisho. Ukiendelea nitamwambia mke wako na mwanao. Ukiendelea nitakuja kumwambia mwanao na mkeo. Hebu niache lione zee zima hata aibu hauna.
Wewe utakuwa umelogwa wewe.
Amealoga kafa.
Ndio nyewe mnaacha peponi mnaenda motoni. Alafu kutwa mnatembea na wenye mabodaboda nyie. Mia mpate zaidi ya kupewa lift. Mimi sitakukatia tamaa wewe. Bwana mkubwa, salamu alaykum bwana. Salama. Eh bwana, yule mwenda wazimu mmoja alikuwa ananipigiza kelele. Eh bwana, hebu chukua mshika. Eh bwana, nenda nenda. Nenda bwana. Bwana nitembee hivi hivi kushinda nyie. Nyie ndio mnachukua wanawake kama wale wanatukataa sisi.
Niambie udugu wake.
Sasa hii ndugu yangu, hii nimekulipia wewe. Hii ya kijora, hii ya mchango.
Sinaga mbambamba.
Kwa maana hiyo hapo nasubiria kijora changu na siku ya matarumbeta upo.
Sasa mama, mimi nataka kujua kitu kimoja, maana umenichanganya, umenivuruga. Jua hili mama, umenivuruga. Hizi hela umezipata wapi? Wakupa shemeji mpayu nini?
Subutu. Ana jeuri hiyo. Mbona angenipa ingekuwa raha ndugu yangu. Hana lolote. Pale alipo kabakiwa na uwalaza wake pamoja na ile midevu tu chacha kama mistiri waya.
Shogangu.
Ndugu yangu nimepata danga. Kuna danga afu kuna danga lake mimi. Upo?
Nipo mama.
Yaani light kama ningekuwa sijaolewa. Yaani yeye ndo angenioa.
Shogangu hiyo hatari mama.
Basi hapa vijora umepata mama. Tarumbeta ilosubiri kwa hamu mama. Kwangu mimi shoga yangu sina mbambamba, afu sina ubabai. Yaani mule mule. Lakini shoga yangu asante dada. Maana dunia hii kupata tu moyo kama wako na hisi uko peke yako umebaki.
Naomba nikuache niwahi zangu nyumbani.
Haya mama. Yaani mama kijola umepata?
Kijola changu. So nimepata afu naletea umbambamba. Sitaki.
Ndasa, muda wa kurudi kwa mumeo umefika. Jambo la umuhimu tu, ukienda unatakiwa ukaishi katika misingi yako ile ile niliyokuelekeza.
Sawa ba mdogo, mi nimekuelewa na nitayatekeleza yote ulionielekeza.
Na mimi nakuhakikishia tu ndani ya mwezi mmoja tutakuwa umezoea kila kitu, utaona sawa kwako.
Ni kweli mama mdogo, mwanzo ni mgumu sana, ila nitazoea tu.
Yaani ukisikia mwanamke unatakiwa ushupae ili uwe shupavu, ndio hivyo. Na mimi nakuhakikishia itafika siku utakuwa maarufu sana ulimwenguni, na hapo watu watakuja kukupa maua yako. Sasa nenda kajiandae uende. Haya, ufike salama mama, eh?
Yaani kiukweli Ndasa anateseka kabisa. Ikiwa mimi kama mwanamke mwenzangu namuonea huruma kwa anayopitia. Da.
Alafu nyinyi wanawake bwana mnanishangaza sana. Yaani mnajifanya mahodari wa kubeba machungu ya wanawake wenzenu, hali ya kuwa ya kwenu yanawashinda. Sasa wewe unamuonea huruma Ndasa kwa anayopitia, yako yeye atakuonea huruma nani? Ili lako atakuonea huruma nani?